Okay, karibu tena katika chaneli yangu pendwa kabisa, chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa. So leo nimekuja na jambo zuri kabisa kupitia jukwaa ila hapa la YouTube, lakini pia kupitia chaneli kubwa kabisa ya mafunzo ambayo inatoa tutorial nyingi kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja na msaada lakini pia na faida kubwa hasa kwa wale wasanii ambao wameendelea kujitafuta wakati mwingi sana ama muda mrefu sana bila kujipata. Sasa leo nimekuja na mtindo ama nimekuja na all digital platform ambayo hii itawezesha kuweka nyimbo sehemu moja alafu zeni zisambae sehemu nyingine nyingi sana. Hapa nazungumzia Boomplay, nazungumzia Soft Music, nazungumzia Apple Music, yani vitu kama hivyo, YouTube Music, yani majukwaa mengi, Boomplay Music, yani sehemu nyingi sana ambazo unaona wengine wanauza nyimbo zao. Sasa mimi nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweka nyimbo hiyo ama jinsi ya kutengeneza akaunti ambayo itakuwezesha wewe kuweka mziki wako katika majukwaa mengi na ukaweza kupata pesa vizuri kabisa kupitia mziki wako ambao unaufanya sasa hivi na bado unategemea jukwaa moja tu la YouTube. Aidha unaweza kuweka video ukaitengeneza katika unaweza kuweka mziki wa kawaida ila ukatengeneza katika video ili tu uweke YouTube na ukategemea YouTube. Sasa basi unaweza kuacha kutegemea YouTube ama unaweza kutegemea YouTube, lakini pia kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kinakupa pesa zaidi. Twende tukajifunze sasa kwenye simu jinsi ambavyo tunaweza tukafanya njia hiyo, lakini pia nipende kusema kwamba kumradhi kwa wale ambao wanaona kazi zangu zinasuasua, kwamba sitoi kazi kwa wakati, lakini pia napotea mara ghafla, nanyenyuka mara ghafla. So hiyo yote inatokana na changamoto za maisha. Kwa hiyo kwa wale ambao mnanifuatilia inabidi mnivumilie tu kwa sababu bado ni kijana, lakini pia najitafuta. Wewe ambaye ni mgeni, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Sitaongea sana, twende tukaanze mafunzo.
Ya Sauti Sifa.
Monster, monster, monster.
Okay, sasa kitu cha kufanya ni kuingia YouTube. Baada ya kuingia YouTube, hakikisha kwamba kuna hii video chini hapo kuna sehemu imeandikwa more kama hapo unavyopaona, utapabofya. Ukishapabofya watakuletea description. Hapo kuna description chini hapo utaona viewers ama utaona likes, lakini pia utaona muda ambao video hii imepanda. Lakini pia hapo chini kuna jedwali ambalo tayari litakuwa lina maelekezo ama lina maelezo ya hii video. Hapo itakuwa nimekuwekea link ambayo utaibonyeza tu moja kwa moja ya blue kama hii hapa, jiunge hapa ili kufungua akaunti mpya na uanze kusambaza muziki. Utabonyeza neno la blue alafu then utaweza kuingia kule kwenye kuanza kusambaza muziki wako ama kuanza kufungua akaunti yako. Sasa sehemu nyingine ambapo nimekuwekea linki pia ni hapa kuna comment. Hapa kuna comment, ukiingia utaambiwa utoe comment. Kwanza utatoa comment yote ambayo unaona wewe inapendeza, mfano unatokea wapi wapi, sawa. Mfano mimi nitaandika teacher. Nimeandika teacher Sauti ya Sifa hapa, afu naweka maua kama hivyo. Then baada ya hapo natuma. Nikishatuma kama hivyo kuna comment ambayo tayari hapa imetumwa, utaiona imetumwa na teacher pia, imeandikwa hivi: bofya linki hii kufungua akaunti mpya ya DistroKid na kuanza kusambaza muziki wako. Kabla hujabofya linki, utatakiwa upige like hapa kwenye hii comment ili comment hii iwe ya kwanza watu wengi waione, alafu then utaweka ka I love you hapa, alafu then utabonyeza hapa kuna ka comment kama vile hapa utaandika sawa sawa. Ukishaandika sawa utatuma. Ukishatuma sasa utabonyeza haya maandishi ya blue. Haya maandishi ya blue utayakuta pale kwenye description ama kuna comment. Ukija kwenye comment unafanya vitu nilivyovifanya mimi. Ukishabonyeza hayo maandishi ya blue yatakupeleka moja kwa moja ambapo yamenipeleka mimi.
Yangu mi macho nimefunga, sitaki papasa, ni wewe tu ndio naye niliwaza, nishakupa na moyo, mtajua wenyewe.
Okay. Sasa baada ya kubofya ile linki ama kufungua linki itakuleta paka kwenye peji hii hapa, wanasema hivi DistroKid, alafu chini umeandika enjoy 7. Sasa wewe Kama ukifahamu Kiingereza vizuri ama lugha ya English kama mimi ambavyo sifahamu, utakwenda chini hapo, kuna sehemu moja ambayo utaona kuna wamekuwekea YouTube, wamekuwekea Facebook, wamekuwekea kipepeo na Instagram. Utabonyeza hapo chini, kuna neno ambalo wameandika English. Ukishabonyeza hapo kuna neno ambalo wameandika English, watakuletea lugha nyingi sana. Chagua lugha yako. Mimi nitachagua lugha ya Kiswahili kwa sababu hii DistroKid ipo kihalali kabisa, hata lugha ya Kiswahili pia wanakupa. Baada ya kuchagua lugha ya Kiswahili, basi DistroKid itakuwa ipo katika mfumo wa Kiswahili. Hapo anasema hivi: furahia punguzo la hadi 7% kwa mwaka wako wa kwanza baada ya kubonyeza hiyo linki. Lakini kama utakuwa hujabonyeza hiyo linki, hautopewa hii punguzo. Lakini pia wanasema hivi, DistroKid ndio njia rahisi zaidi ya kufikisha muziki wako mtandaoni, upakiaji usio na kikomo, pokea paka 100% ya mapato yako na huduma zaidi kuliko wasambazaji wengine wa muziki. Umenielewa? Sasa lakini pia hapa chini kuna sehemu ambayo tayari wanakuwa wamekuandikia jisajili ili kudai punguzo lako. Hapo utakuwa umenisoma. Lakini wakati huo wamekuandikia jisajili, chini hapo wamekuandikia kwamba jisajili au jisajili kwa kutumia Google. Sasa ili mambo yasiwe mengi, utakwenda kujisajili kwa kutumia Google ambayo tayari unayo hapo katika simu yako. Lakini sasa ili kuonesha kwamba tayari unaijua hiyo Gmail yako ama Google yako, itahitajika Google yako iandike hapa sehemu ambayo ameandika hivi barua pepe. Umeona? Hapo kwenye barua pepe utaandika Gmail ambayo tayari umeikalili. Inamaanisha kama utakuwa umeikalili Gmail yako na password yako, siku simu ikipotea na akaunti yako ya DistroKid imepotea, akaunti yako ya YouTube imepotea, hakikisha unaweka akaunti ambayo tayari inakuwa ni salama. Mfano sasa mimi sasa hapa kwenye barua pepe hakikisha unaandika Gmail yako ambayo tayari umeikalili. Mfano kama mimi Gmail ambayo nitakwenda kuiandika hapa na nitakwenda kujisajili kabisa live kabisa, nitatumia Gmail ambayo inafahamika kwa jina hili hapa. So Gmail ni kitu cha siri, ndio maana nakificha kidogo, lakini tayari nimeiandika. Nadhani unaona kwamba hapo 27@gmail.com. Kama hauna hii, inamaanisha wewe sio msanii na wala haufuatilii mambo ya kupata pesa kupitia sanaa yako. Hakikisha hii Gmail unajua password yake ya ndani, lakini pia DistroKid wanakupa option ya kuweka password tena nyingine hapa. Kama utaweka ile ile ya Gmail au utaweka nyingine. Mfano kama mimi hapa kuna neno la siri, nitaweza kuweka password yangu, lakini pia wanaweza kukuchagulia password. Mfano kama mimi wameniambia hivi, hakikisha kwamba unaweka password ambayo ni strong. Tunapendekeza uweke password hii kwa sababu hichi kitu kipo serious. Unapoweka password ya kawaida, unaweza kuwa umeweka nyimbo yako hapa, nyimbo zako kama tano zikapata takriban $10,000. Mtu haoni ajabu kukuibia akaunti yako. Kwa hiyo kuwa makini. Hapa kwenye neno siri utaweka password ambayo tayari ni strong na ambayo unaiamini wewe. Mfano mimi nitaweka hii hapa. Chini utarudia ile password yako ambayo umeweka strong, hakikisha ianzie maneno 8, utairudia. Baada sasa ya kuirudia password yako, utakwenda kubonyeza neno ambao wameandika jisajili. Kwako kama umeweka English, unajiamini kama wewe ni msomi, kwako atakuwa ameandika registration, au sio? Sasa mimi nitabonyeza jisajili. Hapo tu wataniambia subiri. Nitasubiri. Wakati nasubiri, nipende tu kuambia mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengi wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Tuko tukiwasumbukia ama tukisumbuka kuhusiana na sanaa yetu, hasa wasanii wa muziki, ili waweze kujipatia kipato fulani kupitia muziki yake ama kupitia music yao, au sio? Baada ya hapo sasa DistroKid utakuwa umekaribishwa, lakini utakuwa hujamalizia vipengele baadhi tu, ila tayari utakuwa umeshaingia katika DistroKid live kabisa na Gmail yako itakuwa tayari imeshawezeshwa. Sasa kitu ambacho kinafuata hapo ni kwenda kufanya malipo na kuingiza mziki wako. Kabla hujafanya malipo na hujaingiza mziki wako, utakwenda kubonyeza utu tudude hapa tuwili. Utabonyeza kwanza haka kapicha hapa. Haka kapicha kanamaanisha kwamba ndo peji yako. Ukishabonyeza hapo, watakwambia hivi, waalike marafiki upate $10, lakini pia hapa chini wamekwambia account, badilisha barua pepe yako, neno siri, taarifa za kuingia kwenye mitandao ya kijamii na taarifa za mawasiliano.
Utabonyeza hapa hapo. Baada ya kupabonyeza hapo sasa, hapa kuna vitu vya asili sana ambavyo tayari hata mimi nakuwa ninavyo. Sijui hapo utakuwa umenielewa. Vitu vya asili ambavyo tayari hata mimi nakuwa ninavyo. Kwa hiyo baadhi ya vitu nimevificha, lakini tutakwenda hapa kwenye nambari ya simu. Hapa kwenye nambari ya simu hakikisha unaweka namba ya simu ambayo tayari wewe unaitumia na iko active, ili unapopigiwa muda wowote upatikane. Mimi nitaweka. Baada ya hapo sasa nitakwenda kuangalia option ambayo inafuata hapo chini. Option inayofuata wanasema kwamba hivi, kwanza wanasema kwamba hiyo simu tumeweka kwa ajili gani? Wanasema hivi, pata ujumbe kutoka DistroKid wakati tunapokuwa na habari mpya kuhusu muziki wako, akaunti yako na vipengele vipya muhimu. Namba yako ya simu haitosambazwa. Chagua kutoka wakati wowote. Sasa wewe wanasema kwamba namba yako ya simu itakuwa ina umuhimu sana kwa sababu kuna taarifa ambazo watakuwa tayari wanakupa kupitia namba yako ya simu. Lakini pia kitu kingine wanakwambia chagua kati ya option mbili. Moja, ndio nitumie habari kuhusu muziki wangu na akaunti yangu. Mbili, hapana asante, kwamba unakataa. Lakini sasa mimi napendekeza kwamba ndio nitumie habari kuhusu muziki wangu na akaunti yangu, ili ujue akaunti yako inaendaje, lakini pia upate ushauri kupitia kitu ambacho utakwenda kukijaza hapo chini. Utabonyeza hapata. Baada ya hapo sasa chini kuna sehemu ambayo imeandika jina la kwanza. Hapo kuna jina la kwanza, utaandika jina lako la kwanza. Hakikisha liwe kamili ambalo litakuwa kwenye kadi yako pia ya bank. Mfano mimi nitaandika jina langu la kwanza hapa. Ili ni jina kamili ukiachana na Sauti ya Sifa, kwa sababu Sauti ya Sifa ni jina la sanaa tu. Baada ya hapo chini nitaweka jina ambalo ni jina la babu yangu nitaweka. Haya ni majina wanasema majina matatu ambayo yapo kwenye vitambulisho vyangu vya benki, kadi yangu ya benki, vitambulisho vya taifa kama mpiga kura na NIDA yapo. Lakini pia hapa utaweka jina la biashara. Hapa kuna jina la biashara sasa, ndo mfano utaweka brandi yako ama utaweka jina lako la kisanii. Hiyo ndo inasemeka kama jina la kibiashara. Kwa hiyo hapa kuna jina la biashara ndo utaweka sasa Sauti ya Sifa. Sawa. Baada ya hapo sasa kuna sehemu ambayo imeandika country. Country maana yake ni wanasema ni nchi. Sawa? Hapo kuna nchi chini hapo imeandika United States, kwamba tayari wamechagua United States, ila wewe utachagua nchi yako ambayo uko kwa sasa. Nchi ziko nyingi sana na nadhani kwamba ni dunia nzima kwa ujumla wanafanya kazi hawa DistroKid. Kwa hiyo mimi nitachagua nchi yangu ambayo natokea. So kwa sasa niko Tanzania. Kwa hiyo nitatafuta neno Tanzania. Tanzania inaitwa hivi, Tanzania United Republic of Evil. Baada sasa ya kuchagua country, utashuka chini. Chini hapa kuna sehemu ambayo ni muhimu sana. Hii sehemu itahitajika uijaze vizuri kwa umakini. Hebu nisikilize mimi ninavyojaza. Jaza vizuri kwa umakini, sawa? Hapa kumbuka kwamba tunataka tusambaze nyimbo, lakini pia tupate vitu vingi sana kupitia sanaa, kupitia nyimbo ambazo tunakwenda kuziimba ama tunakwenda kuzifanyia kazi. Hapa chini kuna kitu cha muhimu sana. Hapa chini kuna anwani ambayo itakuwezesha wewe kupata ujumbe wowote kutoka nchi yoyote. Kama wa DistroKid wako Marekani, watakuletea kitu chochote kutoka Marekani, aidha tuzo, aidha mwaliko, aidha barua fulani hivyo. Sasa hapa chini utatakiwa ujaze hivi anwani ya mstari wa kwanza. Hapa utajaza SLP. Namaanisha nini? Namaanisha sanduku la posta. Sasa kwa hiyo sasa mimi nitakuwa tayari nimeshaandaa PO Box yangu. PO Box utaandika hivi P alafu doti O doti box. Hakikisha hii PO Box unaipata wewe kama msanii. Nenda pale shirika la posta watakupa option, lakini nenda na pesa. Kufungua akaunti ya posta ni pesa pia, nenda na pesa. Hapa tutaweka kodi ambazo ndo hizi hapa.
Yes, kodi hizi hapa inamaanisha hili ni sanduku langu la posta. Usiige hii sanduku ya posta. Kama unahitaji kuitumia unaweza ukanipa pesa ama ukakodi sanduku langu kwa pesa fulani, lakini sio vizuri kwa sababu watu watakuwa ni wengi. Wewe chukua sanduku la posta ambalo lipo karibu na wewe hapo. Lakini pia kitu kingine wanasema kwamba anwani mstari wa pili. Hii anwani mstari wa pili waga sio lazima sana, ila mimi nitaijaza pia, nadhani ni hivyo. Hapa katika anwani mstari wa pili nitajaza mkoa wangu ambao natokea. Mkoa gani? Tabora. Tabora, hakikisha kama ni Tabora, Tabora wapi? Tabora mjini. Kama unakaa Dar, Dar wapi? Dar labda mjini au Dar City, yani sema hivyo kama mimi. Anwani ya mstari wa pili hiyo. Lakini pia kitu cha tatu ni mji. Hapa kuna mji, hakikisha unajaza mji wangu mimi ni Tabora, kwa hiyo utajaza mji wako na wewe unaotokea. Kama unatokea Morogoro, jaza Morogoro. Unatokea Morogoro wapi? Jaza. Sawa? Kama utakosa hizi vitu hapa, basi wewe hiyo kitu chako utakula hasara hapo, hautofika popote wewe kama msanii. Sasa hivi huu ni muda wa kuambiana ukweli na uwazi. Wewe kama msanii, kama una vitu vya muhimu kama hivi, hutofika popote. Lakini pia kitu kingine wanasema kwamba msimbo wa posta. Msimbo wa posta maana yake huu ni msimbo ambao kila mkoa upo tayari. Jinsi ya kutafuta msimbo wa posta utatoa comment hapo chini, nitakuja kufundisha siku nyingine. Ila msimbo wa posta kwetu kupata ama msimbo wetu wa posta kwa Tabora ni 45 45 101. Yes, so kila kitu paka nikufundishe tu leo leo. Manake watu wagumu sana kutoa comment. Hebu mtoe na comment sasa hapo chini tuone. Lakini pia kitu kingine wanakwambia hivi, soma vigezo na masharti ambavyo ndo hivi hapa, hivi hapa ambavyo hivi vimeandikwa kwa Kiingereza. Vilianza mwezi wa 7 tarehe 8 mwaka 2021 mpaka sasa bado vinafanya kazi. Kwa hiyo utavisoma, ukishavisoma, ukivisoma vipo kama mvua. Ukishavisoma chini hapo utakuta sehemu moja imeandika hivi, nimesoma na nimekubaliana na masharti ya mkataba wa usambazaji wa DistroKid. Utapiga tiki kama umekubaliana nao masharti. Baada ya hapa, hapa chini utaweka neno siri lako ambalo tayari ulilichagua. Kumbuka vitu vya kuzingatia, usisahau Gmail, lakini pia usisahau password ya hiyo Gmail, kwa sababu kama utasahau hivyo hata YouTube yako iko hatarini kupotea. Kama hutosahau, simu yako siku ikipotea ama ikiharibika, utaweza kuhamisha Gmail kuipeleka kwenye simu nyingine kama utakuwa na namba yako ya simu unaikumbuka. Baada ya hapo ya kuweka sasa neno siri langu la sasa hapa chini, nitahifadhi. Tap. Hii hapo inahifadhi hapo chini. Hii hapo tunaisubiria. Wakati tunaisubiria, kumbuka kwamba wewe kama msanii hii ni faida yako, lakini wakati huo kama bado hujabonyeza neno lililoandikwa subscribe mpaka hapa, hakikisha unabonyeza neno hilo. Sasa baada ya hapo watataka kuthibitisha hiyo namba ya simu ambayo umeweka hapo. Je, ni yenyewe? Sasa basi wataithibitishaje? Watakwambia hivi, uthibitishaji wa hatua mbili, weka msimbo wa namba ambayo tayari tumekutumia. Huu hapa msimbo amenitumia hapa juu. Kama umeweka namba ya simu ambayo tayari unaitumia hapo 1829. Kwa hiyo nitaweka 1829. Hii hapo. Baada ya kuweka wananiambia tafadhali subiri. Hakikisha unaweka namba ya simu ambayo tayari ni vizuri. Hii hapo wanasema kwamba your account, yes, wameniletea na Kiswahili. Account yako imesasishwa, kwamba tayari sasa umeingia kwenye mfumo ama akaunti yako tayari imewezeshwa. Kitu kilichobaki sasa, kitu cha muhimu cha mwisho kama umeshafanya haya, kitu cha muhimu cha mwisho kama umeshafanya haya, hapa wanakuambia hivi, endelea kupakia muziki ama rudi nyumbani. Umeona? Endelea kupakia muziki au rudi nyumbani. Wewe utabonyeza rudi nyumbani au endelea kupakia muziki, ila mimi nitaendelea kupakia muziki. Baada sasa kubonyeza endelea kupakia muziki, kitu ambacho ni cha muhimu ni kulipia hii DistroKid kiasi cha takriban dola 23 ili uweze kuanza kupakia vitu vyako hapa. Hebu nisikilize vizuri ndugu, kama msanii, najua umehangaika sana kwenye sanaa yako mpaka kufika hapa. Kama hautolipia hii haitofanya kazi, na hii iko kihalali kabisa, iko vizuri kabisa. Wanakwambia hivi, utapakia muziki kwa mwezi takriban dola 2.08, lakini kwa sasa wamepunguza punguzo la bei hadi dola 1.94.
Kwa hiyo sasa kwa mwaka mzima itakuwa dola 23. Kwa hiyo sasa itahitajika wewe ulipie kiasi cha takriban dola 23. Hii utalipia kwa mwaka. Inamaanisha ukishalipia dola 23 mwezi huu, ni mpaka mwezi huu ambao unakuja mwaka ujao utakuwa ukiposti nyimbo zako hapa, lakini pia ukipata mapato mazuri zaidi kuliko unavyodhani. Sawa eh? Wanasema hivi, mipango yote inajumlishwa, upakiaji usio na kikomo. Kwa hiyo utapakia nyimbo zako bila kikomo, lakini pia pokea 100% ya mapato yako. Kwa hiyo mapato yako kama yakipatikana dola 100 yatakuja hivyo hivyo dola 100, hawatakata kwa sababu utakuwa tayari umeshawalipa na unawalipa kwa mwaka. Lakini pia malipo kwa wakati, yaani kwamba utapofikia sehemu ya malipo ukisema nipeni malipo yangu, utapata malipo yako pale pale. Lakini pia tiki ya uthibitishaji ya Spotify, yaani maana yake kwamba nyimbo zako zitakuwa hawezi mtu yoyote kuzichukua. Anapochukua tu kuweka sehemu yoyote, iwe Boomplay iwe YouTube, atapewa copyright haraka, kama unavyoona kina Mondi wanavyopeana copyright, kwamba ukiweka nyimbo ya Mondi tu YouTube unapewa copyright. Kwa nini unapewa copyright? Kwa sababu kuna tiki ya uthibitisho ya Spotify, sawa. Lakini pia kuna usambazaji wa haraka zaidi, kwamba nyimbo yako itasambazwa haraka haraka na hakika hapo utakuwa. Lakini pia kingine, mistari bila ukomo, hapo nadhani umenielewa. Lakini pia kingine, mgawanyo wa mlaba, sawa. Lakini pia kingine, upatikanaji wa program ya simu, kwamba hii DistroKid utaipata paka kwenye simu. Lakini kitu kingine, nyenzo za matangazo bila malipo, kwamba nyimbo yako itatangazwa bila malipo. Sasa msanii unahitaji nini? Hichi ni kitu cha ukweli, wanakitumia kina Mondo, wanatumia kina nani, kila siku mnasema hao mbona wanatoboa. Nyie mmekazana mnaimba mtaani tu. Sasa hivi tunaambiana ukweli, mtaani nyimbo unasikiliza mwenyewe, utatoka lini? Baada ya hapo sasa, kama nilivyokuambia, utabonyeza pale sehemu moja ambayo imeandika pick me hapa, pick me tap hapo kwenye pick me, maana yake unalipa pesa, na ukishalipa pesa utapewa option ya kupakia mziki kwa mara ya kwanza hapa. Ukishabonyeza hapo kuna pick me, watakuletea sehemu kama hii hapa. Hii sehemu anakuambia kwamba ili ufanye malipo hapa lazima uwe na Mastercard, Visa ama wanasema Amex. Hizi zingine hizi Tanzania sidhani kama zinapatikana, hata kama zinapatikana sio nyingi, labda kwa nchi nyingine. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na wanasema hiyo kadi yako, ama ukishakuwa na Mastercard ama Visa card, tayari nishafundisha kuhusu kutengeneza Visa card na Mastercard kwenye simu. Kama uwezi, piga huduma kwa wateja namba 100, watakupa Visa card yako, Mastercard yako. Ukishaipata hiyo Visa card yako, Mastercard yako, utaweza kushuka hapa chini hivi, alafu chini hapo utakutana kuna sehemu imeandika jina kwenye kadi. Jina kwenye kadi. Kwa hiyo mimi kama nilijaza kule jina langu, hakikisha kwamba jina la kwenye kadi na lile jina ambalo ulijaza kule yanaendana. Kwa hiyo mimi jina langu la kwenye kadi ni hili hapa. Sawa, nikishajaza jina kwenye kadi, hapa atachagua aina ya kadi. Hapa chini, hapa kuna aina ya kadi. Unaweza kuwa na Visa card ama Mastercard, utapabonyeza. Hapo anakuambia kwamba hivi kuna Visa card, kuna Mastercard, kuna American Express, kuna Discover. Mimi nitachagua Visa, ama kama una Mastercard sawa. Baada ya hapo utakuja kuchagua hapa chini namba ya kadi. Utaweka ile namba ya kadi ambayo itakuwa ni namba kama ya malipo, sio namba ya akaunti ya benki. No, usiweke namba ya akaunti ya benki, weka namba ya kadi, sawa. Lakini pia kama unataka kujifunza vizuri jinsi ya kufungua Visa card, ingia YouTube, kuna search, andika Teacher Sauti ya Sifa. Baada ya hapo bonyeza hii picha hii ambayo imeandika Teacher Sauti ya Sifa. Then baada ya hapo nenda hapa kwenye video. Baada ya hapo shuka chini. Shuka chini kabisa, achana na hizo video zote, ila kama kuna video itakupendeza utairudia. Chini kabisa. Chini kabisa kuna video ambayo imeandika hivi, jinsi ya kupata Visa card na kufungua kwa simu tu bila kwenda benki. Hii hapa. Utaibonyeza, utajifunza, then baada ya hapo
Okay.
Baada ya hapo utakwenda kujaza ile kadi yako hapa nilipokuambia kwenye DistroKid. Baada ya hapo sasa utaposti nyimbo yako hapa DistroKid kwa urahisi kabisa. Kama una swali lolote niulize hapo kwenye comment, lakini pia kama mnatamani nije kurudia hii video ama nije kutoa sehemu ya pili nikiposti nyimbo, itahitajika mchange kiasi fulani, kifike kiasi fulani ili niweze kulipia hapa, kwa sababu mimi sio msanii. Sasa nikilipia hapa nitafanya nini ili waje? Kujiuliza hicho kitu, nitafanya nini ili waje? Kwa sababu mimi sio msanii, sio msanii wa nyimbo, kwa hiyo sina nyimbo. Ila kama mkichanga nyie kama nyie na nikaona kabisa kwamba hawa wana nia, basi mtaichanga hiyo hela, ikifika nitakwenda kulipia hapa live kabisa. Baada ya hapo nitaposti pia nyimbo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pia unaweza kupakia wimbo wako bure kabisa, lakini bado utakuwa hujasajiliwa. Hapa kuna vitu vingi sana, nakwambia weka jina la lebo linalokufaa, weka tarehe ya kutolea, yani kuagiza mapema zinazokufaa, bei ya iTunes inayoweza kubadilishwa, bei ya iTunes, kuna vitu vingi sana. Lakini wewe utabonyeza hapa kwenye utu vidoti ama tuvidimba tunne. Ukishabonyeza hapo, bonyeza pale kuna mix. Hapa kuna mix, kuna sehemu ambayo wameandika tayari kwamba pakia wimbo bila malipo kwa mara ya kwanza, lakini tu utapabonyeza. Ukishapabonyeza kuna sehemu imeandika boresha papo hapo wimbo wako wa kwanza bila malipo. Kwa hiyo utabonyeza hapa hapa. Alafu baada ya hapo while using the app utabonyeza hapo. Baada ya hapo utakwenda kuchagua, utabonyeza hapa media pick. Baada ya hapo sasa utakwenda kubonyeza hapa kwenye hivi mistari viwili hivi. Tap. Baada ya hapo utabonyeza hapa kwenye niende kwenye storage ya simu hii hapa. Nitatafuta faili ambayo naamini kwamba mimi lina nyimbo, ila hapa nitachukua hii Najma. Hii hapo imeshakaa hapo. Baada ya kukaa hapa sasa, Najma My Love, nyimbo mpya nzuri hii hapo imekaa vizuri, itaanza kujipakia hii hapo. Hapo katika kupakia lazima uwe na mtandao mzuri, lakini pia uwe na MB nzuri kabisa, hata kama nyimbo itakuwa ina MB chache. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kuupload nyimbo, lakini pia tunakwenda kuanza kutangaza brand vizuri kabisa. Sasa haya na mengine mengi, hakikisha uachi kutoa comment hapo chini ili tuje kumalizia mchakato huu. Ila kwanza imefika 100% hapo, angalia kinachofuata. Kinafuata nini?
Ni wewe tu ndio naye niliwaza, nishakupa na moyo, mtajua wenyewe milele, nikupende mimi mwenyewe, natangaza wajue mimi bila ya wewe siwezi kuishi mimi bila wewe. Unanipa utamu, unanivuruga,
Hii hapo inasema uboreshaji.
haunishi hamu na
Hichi ni kitu cha umuhimu kabisa kwako msanii, ni kitu kizuri kabisa kwako msanii.
penzi kama ukweli nimekubali, niwe wako chawa. Wanajiuliza kwa nini nanenepa, sibaki mifupa, nakula na kushiba, sababu ni wewe.
Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia DistroKid kusambaza nyimbo yako, lakini pia kujipatia pesa kupitia nyimbo yako, na ukatoa mapato yoyote, lakini pia kuchukua mapato yoyote, yani mapato yako yote ya nyimbo yako kwa 100%, tofauti na majukwaa mengine ama tofauti na vitu vingine kama hivi. Hii nimekuletea ni ya kisasa sana, lakini pia hii itakuwezesha wewe kupata pesa nyingi kupitia sanaa yako, hasa sanaa ya muziki. Kinachohitajika ni ushare tu jukwaa lako hili, ama yani uweze yani tuseme kwamba kujitangaza zaidi ili uweze kupata pesa nyingi zaidi, ili nyimbo zako zitrendi, lakini pia ziwekwe juu zaidi. Sasa kingine cha kuzingatia, hakikisha unalipia ada yao ya kiingilio ambayo kwa sasa ina gharimu kama $14, Ambapo dola moja ni sawasawa na shilingi 2400 hadi 800, huwa inachezea hapo. Lakini kwa sasa nadhani kwa calculate ya leo ni kwamba dola moja ni sawasawa na 2400. Sijajua sasa siku ambayo wewe utaangalia hii video na utatizama itakuwa dola yako moja itakuwa ni sawasawa na shilingi ngapi. Kingine, hii ni punguzo tu la bei kwa 50% kwa sasa, ila DistroKid ni lazima uwe na takriban dola 22 kama hii ofa hii ikiisha hapa. Kwa hiyo wai ofa bado hujachelewa. Utakuwa na dola 22 ndio utaweza kusajiliwa. Unaweza ukajisajili kama nilivyojisajili mimi pote na ukaingia vizuri kabisa, lakini sasa ukawa hujasajiliwa, yani hujatoa ada yako ama hujatoa dola 14 zile ama dola 22 ili kujisajili. Ofa ikiisha ni dola 22. Sasa hivi kuna ofa utatoa dola 14. Ukishamaliza hapo utakuwa ukitupia nyimbo yako hapa, lakini itasambazwa ndani ya muda mfupi sana kwa majukwaa yote, lakini pia utaonekana jina lako kamili, brandi yako na kila kitu. Pesa zako utazitoa kwa 100% ile ile, yaani kama umepata dola 10 utatoa dola 10, lakini pia pesa za hapa utazitoa kupitia kadi ya benki. Mimi sijajisajili katika DistroKid, kwa hiyo sitoweza kukuonesha kwamba nawezaje kutoa pesa ama nawekaje pesa, ila kwa nyie ambao mnahitaji zaidi, so mnaweza mkasema hapo kuna comment ili tuje kumalizia video hii nyingine. Cha kumalizia, nipende kusema kwamba wewe ambaye ni mgeni hakikisha una subscribe ili ninapotoa video kama hizi ama tutorial kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lakini pia hakikisha una like, kuna comment, dondosha comment yako, unatokea wapi, unanicheki kutoka mkoa gani, lakini pia unanicheki ukiwa umetulia sehemu gani, unafanya nini. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, niombe lazi kwamba kazi zangu zinasuasua sana. Hii ni kutokana tu na mambo ambayo yanakuwa yananizunguluka, lakini pia kutokana na mfumo wa maisha. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa video za hapa YouTube. Hakikisha wewe kama msanii unanyenyuka, lakini pia unajiingizia kipato. Huu ni mwisho wa dharau hapo mtaani kwako kupitia DistroKid, all digital platform. Nakutakia wakati mwema.